Katika hii video nitaelezea baadhi ya sehemu ambazo unaweza ukanunua domain kwa upande wa Tanzania, kwamba local domain ambazo zipo focused based on nchi. So chaguo la kwanza na chaguo zuri na chaguo poa, naweza nikasema jamaa Netpoa wapo makini sana na wapo chap, na pia kwenye upande wa security wako poa, maanake ukilogin wanakutumia kodi kwenye upande wa wanakutumia kodi upande wa email, upande wa WhatsApp pia ya email na WhatsApp kwenye kulogin, na pia kwenye upande wa kununua domain wako chap sana, yani process, yani customer journey kwamba unataka kununua domain. So unachokifanya utakuja kwenye netpoa.com, then utakuja hapa utaandika domain yako ambayo unataka kuinunua. Let us say mimi nataka kununua labda Mwalimu Njox, ndio hivyo. Let us say nitakuja nita search hapa, then kwa mfano, so let us wait hapa. So Mwalimu Njox inakuwa hii hapa ni 20,000, then nita add to cart. Pia kuna machaguo ya .com, kuna .co.tz, kuna .ke ya Kenya ambayo hii 30,000, kuna .tz 90,000. Hizi ni kwa mwaka, hizi kwa mwaka mzima, maana domain inalipia mara moja kwa mwaka. Kuna .organization.tz, kuna ac.tz. So itategemeana na wewe chaguo lako unalochagua ni lipi. So mi nikichagua .co.tz, then nikiadd to cart, then nakutana nayo wapi? Nakutana nayo hapa kwenye add to cart. So utajaza details hapa, jina lako ni lipi, au unaweza kwa sign kwa Google, ila watataka billing address. So utachagua hapo njia ambayo unataka kulipia. So ukichagua Selcom it is easy, au ukichagua Mastercard unaweza ukachagua pia offline, ila ukichagua Selcom Tanzania hii mobile pay unapata zile sijui M-Pesa, Tigo Pesa, machaguo yote. So afu na wako chap sana. So hawa ndo kwenye upande wa nini wa Netpoa. So chaguo la pili kuna hawa jamaa wanaitwa Duhosting. So Duhosting pia wana provide service kwa ajili ya upande wa domain. So utakuja hapa kwenye domains, then utakuja kwenye part ya domain registration. So kwenye part ya domain registration uta search domain yako husika. So huku ni 20,000, let us say tutachagua huku then tuone pricing zao zikoje. Hawa jamaa, so subiri hapa. So hawa jamaa pricing zao 22,500, ila huku ni 20,000. So na hawa customer service yao iko poa sana na customer journey iko poa, hamna chenga chenga nyingi. Hawa ndo Netpoa. Hawa jamaa hawa ni Easy, wanakuwaga kuna kipengele sana kwenye kulipia, manake kuna kipindi nilikuwa najaribu kulipia, then nitakuja kwenye checkout hapa. Yeah, so ukija kwenye checkout hapa unakutana na maelekezo tu kama upande wa kule, ambapo hapa hakuna option ya kusign na Google, so inakuwa kuna process ndefu sana compared na huku ambayo ina simplify, ambapo unaweza ukalipia na Selcom, DPO au CRDB Bank. So hiyo ni chaguo la pili, huko 20,000, huko 22,500. Then tunakuja kuna Route Africa, hawa jamaa customer care hao somehow kipengele ndio hivyo. So nitakuja hapa na hawa pricing zao I think ni ndogo compared na sites zingine, ila shida ndo hapa, kama hapa nime search Mwalimu Njox, then inaniletea domains ambazo hata sio relevant kwangu, maybe labda hadi niingize .co.tz, so it's available, ambao jamaa wenyewe wanauza 18,000. So hapa kuna 18,900, almost 19,000, hapa 20,000, hapa elfu ishirini na ngapi, 22. So utachagua unavyoona ni poa. So hapo utachagua load to cart, then add to cart. Inachukua kamda kidogo. So hawa ndo nini Route Africa. Then mchaguo la ngapi? La chaguo la nne, kuna hao jamaa wanaitwa Azesha, ambapo Azesha utakuja kwenye domain, utachagua register domain. Kwenye register domain then nitaandika Mwalimu Mwalimu njox, then nikiandika Mwalimu njox, so yes, kidogo kidogo hapo, naona kama kuna changamoto compared na wale kule. Yeah, so Mwalimu njox hawa ni dola 16. Sasa hapa inakuwa kipengele kwa mtu, maana mtu anataka kitu kiwe kwenye USD. So try to convert kwenye T-shilingi hapa, tuone kama huku ita change. Yes, nimejaribu convert then nime refresh na kuja upya, so mtu anaona kama hii ni chosho hii. Mwalimu njox hapo elfu ishirini na ngapi? 25,000. So tukianza hapa 19,000, 20,000, 22,000, hapa 25,000. So utachagua chaguo lipi sahihi kwako. So hizo ni baadhi ya sites ambazo nazifahamu personal kwa upande wangu mimi kama mimi. So that's all. Asante.